Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Elizabeth Michael. Ni mtu ambaye mara nyingi huwa analeta mada halafu wanaijadili yeye na mashabiki zake, hivyo ni sehemu pekee ambayo huwa anakutanisha mashabiki zake, wanatoa ideas, wanashare vitu kama vile, anaanzisha mada alafu wanakuwa wanachangia. This time amekuja na mada ya wadada wa kazi, wale wadada wa ndani wanaofanya kazi za ndani, na anasema kwamba anataka kupata mfanyakazi wa ndani lakini sasa hampati, kazunguka hivyo na vile lakini hampati. Anaomba ushauri atampatia wapi jamani? Kwa mashabiki zake anauliza moja moja wa kumwelekeza wapi atapata mfanyakazi ambaye ni pia ni mfanyakazi ambaye ana utu, anajali, amtunze mtoto wake kama kwake. Yani vile unajua kuna mtu anaweza kumwachia mtoto ndio unasikia kama mtoto amenyongwa, ameuliwa nini kwa sababu ya mfanyakazi hana ule utu, hana moyo kama wa kibinadamu, yani wakujali kama kile kitu ni cha kwake, unajua. Sasa Elizabeth Michael yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa akiomba mashabiki zake, jamani, mbona sasa hivi swala la wadada wa kazi imekuwa changamoto sana, au nyie mnalionaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kaandika kusema kwamba wakwe, kwa hiyo shida ya madada wa kazi imekuwa ya kitaifa. Sasa kwamba huyo akamwambia kwamba hapa cha msingi mkwe mmoja ajitolee ulezi, ukipenda boga penda na ua lake, mimi nalea. Huyo akasema kwamba shida sio yangu, ni ya wakwe wengi sasa. Wasema kwamba tafuta msukuma utakuja unishukuru aisee. Wasema kwamba eti nasikiaga wako vizuri sana. Elizabeth akasema kwamba nasikiaga wako vizuri sana. Wasema kuwapata wadada wenye roho nzuri sasa hivi ni shida sana mkwe, bora uchukue ndugu yako wa karibu. Nasema kwamba mimi nina mwezi wa tatu natafuta mdada wa kazi lakini sijapata. Nasema wasaidieni wakwe zangu jamani, nisaidieni na mimi nipate mfanyakazi. Nasema kwamba wadada wengi siku hizi sio wakaaji kwa sababu mabosi wamekuwa na roho mbaya sana. Akasema kwamba DJ niletee mabosi taratibu, mabosi ambao mna roho mbaya nileteni hapa. Huyu ni Elizabeth Michael. Huyu akasema kwamba nasikia wadada wa Singida ni wazuri, wanajua kulea watoto, wanajua kukaa na watoto vizuri sana. Kwa hiyo labda ukawacheki huko. Anasema kwamba ndio hili janga kweli ndio la kitaifa kwa sasa hivi. Mimi nina mtoto wa miaka 8, nimeamua kukoma naye bila dada wa kazi. Yaani mpaka akili imeshachoka kabisa. Elizabeth akacheka hapa akalia, akacheka na kulia. Wanasema kwamba ila sidhani kama kabila linaweza kuleta changamoto. Mimi nahisi ni tabia tu za wadada wenyewe. Wanasema kwamba bora umeleta hii mada jamani, wadada jamani, wadada hivi Sumbawanga wakoje? Mkwe anauliza jamani, wadada Sumbawanga mkoje? Wanasema kwamba kwa kweli sasa hivi mkwe nipo tayari kulea G, akifikisha miaka ya kuoa anasepa naye, sitaki hata senti 5. Kwa sababu jamani sio mimi ninayetaka. Wanasema kwamba nashukuru sana, mimi ninaye miaka 3 sasa hivi, na jana tumekata keki ya kumshukuru kwa uwepo wake. Wanasema kwamba mcheki huyu anaitwa Huduma Smart, wanatoa huduma hii ya wafanyakazi wa ndani kama unahitaji. Wanasema kwamba haya chimbo hilo jamani. Wanasema ukitaka dada mzuri wa kulea familia yako tafuta Malawi, wako very good mkwe. Wanasema kwamba Ruvuma kuna wadada wa kazi wengi mno, kama una mtu unamfahamu mko tafuta utapata, alafu wako vizuri sana. Wanasema kwamba wadada wanasumbua na ukipata unakaa kwa pattern, hata akikosea hugombi, unamezea tu. Wanasema kwamba huyo anayesema tatizo mabosi hawajui wadada wa kazi, unakaa naye kama ndugu yako, ghafla anakwambia mimi kesho naondoka, labda anamaanisha wanataka walangwe miguu. Wanasema kwamba tatizo wadada wa kazi ndo hawana, ndo hawa ambao tuko nao Instagram, huambii kitu wala chochote. Yaani ametukana. Wasema kwamba dada wa kazi hata wabebe mgongoni kila siku bado watakufanyia vituko. Elizabeth akasema kwamba nadhani wakitoka wanaume kutufikisha mbinguni, nadhani wakitoka wanaume kutufikisha mbinguni tukiwa hoi, wadada wa kazi wanachukua nafasi ya pili. Wanasema kwamba wadada wa Kigoma ni wazuri sana, ila mpate asiye na mambo ya giza, yani mchawi. Utaenjoy sana. Sasa kwamba naona inakaribia kuwa ya kitaifa kabisa. Mtoto kila mwezi ana dada mpya. Sasa kwamba na ni mbaya jamani, mtoto anaanza kupata malezi ya kila mama jamani.
Yaani ukichukua leo na kesho nafukuza, uchukua mwingine, mtoto atapata malezi tofauti tofauti kutoka kwa watu ambao wengine hata hawafai. Basi inabidi wadada wapewe mikataba ya kazi ya itakayoelezea shughuli husika na sio kufanya fanya tu kazi. Basi kwamba mimi nipo na kwa yule mwenye shida, ila sitalala, nitakuwa naondoka saa 4 mchana kwa anayehitaji. Lakini basi kwamba kuna huyu jamani anataka nimpe connection. Basi kwamba wangu mzuri mno tangu nimejifungua June, ila sasa anaongea na simu huyo jamani, halafu anaongea na wanaume tu jamani, mimi hata sielewi kabisa. Basi kwamba ai, mimi nimeambiwa kabisa tafuta mtu mwingine tarehe 4 nataka kuondoka. Wadada wa kazi hao ya kashachoka. Unajua sometimes nyie mnaotafuta wadada wa kazi mnashindwa kumtreat mfanyakazi kama mtu wa nyumbani. Unataka kumtreat kama vile mtu wa nyumbani, na yeye pia ana hisia, mpe time basi. Sometimes anaenda kutembea hivyo nini, ukimaliza kazi zako leo mapema, leo ukifika saa 8 au saa 10 nenda ukatembea, lakini saa 12 urudi, maliza vitu vyako fresh. Kama unapika pika mapema, uache chakula kimeiva, alafu uende ukatembea. Unampa time. Sasa unakuta mtu mwingine ana mfanyakazi anamweka tu ndani, yani atoki, nenda sokoni rudi. Kuna mwingine anasema kama natema mate yakikauka tu nikuta wewe umeshafika hapa. Sasa hivyo inakuwa sio ushikaji. Kwa sababu kwamba yani nilipata mdada update zake Insta ananipa yeye, anarudi na kwambia Lulu kafungua duka. Okay? Yani nilipata mdada updates za Insta ananipa yeye, unarudi anakwambia Lulu kafungua duka. Okay? Kwamba okay, alipata mdada wa kazi lakini akawa anampa taarifa za Insta kila muda kwamba Lulu kafungua duka, nani kafanya hiki na hiki. Basi kwamba mnawasema sana wadada tu, wachunguzeni waume zenu pia ni sababu ya wadada kuondoka. Au akasema kwamba yara, wasema Mama G, wadada wa kazi hata umlambe nyayo akiamua kunyosha atakunyosha tu kama hujui. Sasa kama mimi nilipata huyo msukuma akafika Arusha ananiambia hawezi kuamka asubuhi, ataamka saa 2. Sasa kwamba ujipatia sleeping beauty. Sasa kama wadada wa sasa hivi ni wachawi hatari, hapo ndo unapoishiwaga nguvu, bora uchukue ndugu yako wa kijijini. Sasa kwenye uchawi sasa hapo jamani ni kipengele, mimi siwezi. Sasa kwamba kwenye nyumba zinazowatesa wadada wa kazi wa wanasema kwamba hapana, kwa kweli hii issue ni ngumu sana. Yani sasa hivi wadada wa kazi imekuwa ni changamoto sana. Wadada wa kazi imekuwa ni changamoto sana. Mimi nateseka karibia mwezi wa 4 sasa niko mwenyewe. Hao ni watu wanalalamika kuhusiana na wadada wa kazi, na hii mada imeleta mwanadada Elizabeth Michael, na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hivi kama unavyoona mawazo ya watu yamekuwa ni mengi. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo.